Zikifanyika reference kwenye kesi zingine wanahusisha kesi ambazo umewahi kufanya maamuzi.
Ukiwa wakili lazima uwe na ofisi, uwe na vitabu vya kutosha, uwe na vitendea kazi vya kutosha, alafu unachapa kazi. Na mimi ndivyo nilivyofanya. Nilitafuta ofisi, nilitafuta vitabu, sikukimbilia magari kama haya, hapana.
Magari.
Sikukimbilia ninunue kwanza gari zuri, nilitafuta vitabu.
Okay.
Nilinunua vitabu na vingine nilisaidiwa na watu. Mtu mmoja ambaye naweza nikamtaja, Mheshimiwa Pesa Mbili Mramba, wakati yule alikuwa waziri.
Waziri kutokea alikuwa ni
Alikuwa waziri, amewahi kuwa na mpaka waziri wa fedha
wa fedha, lakini alitokea kuwa mbunge ni Singida Mashariki, Rombo ya sasa huyu wa Rombo Chadema.
wa Rombo. Pesa Mbili, Pesa Mbili, hapana, pesa
Ambaye alikuja kureplacewa na 30, si ndio?
huyu alikuwa ni wa CCM.
Wa CCM ya.
Na yeye tumefahamiana toka 1985.
Okay.
Alishinda ubunge kwa mara ya kwanza, bunge la Rombo, akashtakiwa na alikuwa mgombea mwenzake Mzee Leons Ngalai. Nakupa historia Nakupa historia.
Okay.
Alishtakiwa Mahakama Kuu Moshi.
Ndio.
Wakati ule mimi bado ni wakili wa serikali.
Ndio.
Katika kesi za uchaguzi ambazo mbunge anashtakiwa, lazima mwanasheria mkuu aunganishwe kama mdaiwa namba 2. Na sababu ni kwamba mwanasheria mkuu anaisimamia serikali ambayo ndio ilisimamia huo uchaguzi, na anahusishwa kwa sababu kama uchaguzi utatenguliwa, maana yake ni kwamba lazima uchaguzi mdogo ufanyike, ambao ni gharama sana.
Ndio. Uchaguzi urudi.
Kwa hiyo tulifahamiana toka hiyo mwaka huo kwenye hiyo kesi.
Kusema.
Kwa hiyo mwaka nilivyoanza nini kazi, nikawa nimemwomba mzee, unaenda Ulaya kila leo, hebu naomba ukanitafutie nini vitabu.
Vitabu.
Naenda ukanitafutie huko Ulaya, huko Uingereza.
Sio gari la bei rahisi, nitafutie vitabu.
Vitabu. Enda ukanini ukanitafutie vitabu ambavyo unaweza kuni nini.
Nitafutie vitabu.
Kwa hiyo alienda kule akaulizia ulizia aka nini akapata.
Akutafutia vitabu.
Na yeye alishangaa kwa kweli. Nasema kijana wangu huyu niambie nikuletee gari. Unasema nikuletee vitabu hivyo utavipata.
Vitabu.
Kwa hiyo nikasheheni hiyo maktaba yangu. Nadhani hapa kwa Arusha ni nzuri.
Na nimefika kwa kweli, ni nzuri.
Kwa hivyo ndivyo tulivyofanya.
Sawa, unajivunia nini sasa katika zile sherehe? Mimi nataka tupite kwenye mafanikio yako, alafu tutakaporudi tutahusisha bato yako kati ya wewe na mdogo wako Lissu kwenye tasnia ya sheria. Kuna sehemu mliwahi kusimama pamoja, lakini pia kwenye masuala ya siasa. Mafanikio ambayo leo nimekutana na wakili Moses Mauna.
Ndio.
Anasema kwamba wewe ni miongoni mwa masinia ambao mnaheshimika kwenye tasnia ya sheria.
Ndio.
Vitu gani ambavyo mmevifanya ambavyo vinabakia kuwa kwa majunia kama wao sehemu ya kufanya reference kwamba nyinyi ni watu ambao watabakia kuwaheshimu?
Kwa kweli mimi siwezi nikajipigia debe. Nikajipigia debe ni kuorodheshe nini mafanikio yangu kama nini kama wakili. Hilo nitaliachia watu wengine. Lakini nina mshukuru Mungu kwamba nimefanya kazi nzuri mpaka sasa hivi ya uwakili, na hawa vijana wakipata shida ya nini kunini kuulizia juu ya jambo la sheria au nini, wana huja kuniuliza. Na mimi naona ni sawa sawa, angalau wanajua kwamba nina kitu ambacho Ninaweza nikawashauri. Juu ya mashauri ambayo nimeyasimamia yako mengi kwa kweli, na yameripotiwa kwenye vitabu vya sheria, law reports. Siwezi kutaja moja moja. Lakini kesi moja na ya kwanza ambayo nilisimamia ambayo nadhani imeboresha sheria ni hiyo ya Kukutia, hiyo ambayo ilibatilisha sheria ya mashtaka dhidi ya serikali iliyokuwa inakataza serikali isishtakiwe mpaka hapo mwanasheria mkuu atakapotoa kibali.
Okay.
Kesi nyingine ambayo nimeshiriki ni kidogo ni ya wagombea huru, wagombea huru wa ubunge na udiwani na hata na urais. Ni miaka hiyo hiyo, mwaka 94. Mwaka 94 nilifungua kesi kama mdai, petitioner, dhidi ya sheria iliyokuwa inakataza raia yeyote ambaye ana vigezo vya kugombea nafasi ya uchaguzi lakini hawezi kugombea kwa sababu tu sio mwanachama wa chama cha kisiasa ambacho kimesajiliwa. Kwa hivyo huo mwaka 94 nilifungua hiyo kesi namba 1
Kwa mara ya kwanza.
Mara kama mdai, kama petition, sio kama wakili. Na nilikuwa natetewa na wakili sasa hivi marehemu Lobulu. Wakili Nicholas Ben Lobulu. Tukipinga hiyo sheria na hicho kifungu cha katiba kinachosema ili ugombee nafasi yote ya kuteuliwa lazima uwe mwanachama na ambaye umependekezwa na nini?
Na chama chako.
Na chama chako.
Ulishinda hiyo kesi?
Haikuendelea. Wakati iko mahakamani, jaji ambaye angekuwa aisikilize alikwenda Marekani kwenda kusoma utaratibu wa kufanya kusuluhisha kesi nje ya mahakama, ADR, Alternative Dispute Resolution. Kwa hiyo jaji alienda Marekani, Mheshimiwa Jaji Mrosso, John Mrosso alienda Marekani kwenda kujifunza huku ili waje ili mahakama waingize huo utaratibu kwenye utendaji kazi wa mahakama za Tanzania. Kipindi hicho hicho Mchungaji Mtikila alifungua kesi kama hiyo hiyo, lakini alifungua na nini, ilikuwa na anapinga vitu vingine vingi tu pamoja na hilo la ugombea huru. Sasa kesi ya Mtikila ya Dodoma ilianza kusikilizwa mapema wakati jaji wa Arusha bado hajarudi. Kwa hivyo tulifanyaje? Yule wakili wangu alipeleka zile hoja ambazo tungezitumia sisi, tukapelekea nini wakili wa Mtikila, Rweyongeza, Richard Rweyongeza. Wakaenda hiyo kesi yao ikasikilizwa. Ilisikilizwa na Jaji Lugakingira akaikubali, akabatilisha hicho kifungu cha katiba kilichokuwa kinakataza wagombea huru. Walivyotoa huo uamuzi, sasa kesi yangu Arusha ikawa haina tena maana. Kwa hivyo nilifuta, niliondoa mahakamani.
Baada ya kushinda kwenye ile kesi ambayo pia wazo lilitoka pia kwenye hii kesi ya kwenu, liliapply vipi na imekuwaje sasa hivi hatuoni kama sheria inaruhusu mgombea binafsi?
Kilichotokea Baada ya Jaji Lugakingira kupitisha ule uamuzi, upande wa serikali walikata rufaa kutokuridhika na huo uamuzi. Sasa kabla hiyo rufaa haijasikilizwa, serikali kwa kupitia bunge walitunga sheria iliyopigilia msumari kwamba lazima ili uwe mgombea wa nafasi ya kuteuliwa kwenye ofisi ya mamlaka ya umma, bunge, diwani au rais, lazima utokane na Na chama cha siasa.
nyingine chama cha siasa.
Wakaweka sheria, yaani wakatunga sheria nyingine wakati hiyo rufaa bado haijasikilizwa.
Na inaruhusu hiyo sheria?
Hairuhusu. Majaji wa rufaa walikemea kwa kweli. Walikemea kwamba sio sahihi haikuwa sahihi kwa serikali kutaka kukata rufaa dhidi ya huo uamuzi wa mahakama kuu, alafu pale pale watumie njia nyingine kukipata hicho ambacho hawakukipata mahakamani, wakipate kwa kupitia bungeni. Mahakama ya rufaa walilalamikia jambo hilo.
Lakini haikubadilisha kitu.
Haikubadilisha. Nani huyu Mtikila alifungua kesi nyingine juu ya jambo hilo hilo. Alishinda mahakama, sikumbuki vizuri, yaani alishinda Mtikila namba 2, alishinda mahakama kuu. Ikaenda hiyo kesi ikaenda mahakama ya rufaa. Ile mahakama ya rufaa ikakataa hiyo rufaa yake. Mahakama ya rufaa safari hii ilikuwa na majaji watano. Kawaida majaji wa rufaa watatu wanaweza wakasikiliza rufaa yoyote, lakini jaji mkuu aliteua majaji watano wasikilize hiyo rufaa kutokana na umuhimu wake. Ikiwa ni pamoja na kukaribisha na marafiki wa mahakama, wataalamu wa sheria, ili waende mahakamani wakaishauri mahakama wakati wa kusikiliza hiyo rufaa. Na ninavyokumbuka hao friends, tunaitwa friends of the court, alikuwa ni huyo Profesa Mwaikusa na Profesa Kabudi kama nakumbuka vizuri. Mahakama ya rufaa ikasema swala kama mwananchi ana haki ya kugombea kama akiwa mgombea huru au hapana, ni swala la kisiasa, sio swala la kisheria. Kwa hivyo hawezi wakaamua jambo hilo, anasema litaamuliwa na mamlaka na mavyombo vya kisiasa ambao mainly ni bunge. Kwa hiyo ikatupilia mbali hiyo rufaa. Mtikila hakuridhika, akafungua kesi katika mahakama ya Afrika ya haki za binadamu iliyoko Kisongo. Na wakati kesi hiyo ina nini amesajili, chama cha wanasheria TLS vile vile waliomba waunganishwe katika kumsupport katika shauri hilo. Mahakama ya haki za binadamu na watu ya Afrika ilikubali hiyo kesi yake, ikisema kwamba kifungu cha katiba na sheria kinachomkataza raia kutokugombea nafasi ya uchaguzi inakiuka katiba, inakiuka vile vile misingi pamoja na mikataba mbalimbali ya kimataifa ambayo Tanzania ni mwanachama. Kwa hiyo mahakama ya Afrika ikaelekeza serikali ya Tanzania wabadilishe hizo sheria, ibadilishe katiba na hizo sheria ili waruhusu wagombea huru, na wao wanaripoti nini mara kwa mara.
Kwamba wametekeleza namna gani jambo hilo. Mara ya mwisho walipotakiwa kuleta mrejesho, mahakama hiyo waliambiwa kwamba serikali iko kwenye mchakato wa kutengeneza katiba mpya na swala la wagombea huru vile vile litashughulikiwa kwenye huo mchakato wa katiba mpya. Na kweli lilishughulikiwa. Hii katiba, rasimu ya katiba ya Warioba pamoja na katiba inayopendekezwa imeingiza kifungu kinachoruhusu raia ambaye kwa vyovyote vile ana haki ya kupigiwa kura, kugombea nafasi za kuchaguliwa, aweze kugombea bila kuhitajika kuwa
Chama chochote
mwanachama wa chama chochote. Hicho kifungu kimeingizwa kwenye kiko kwenye rasimu ya nini ya Warioba na iko kwenye rasimu ya sio rasimu, katiba inayopendekezwa ile iliyotungwa na bunge maalum la katiba, isipokuwa kwenye nafasi
ya katiba bunge, urais, rais lazima awe mwanachama.
ya rais kama nakumbuka vizuri. Sasa unavyojua huo mchakato wa kuwa na katiba mpya uligota mahali. Uligota mahali, na kwa hivyo swala hilo vile vile halijapata ufumbuzi.
Okay. Tutarudi kwenye sehemu ya pia, tutamalizana na wakili Alute, hasa tutazungumzia sana masuala ya kifamilia na umuhusu yeye na mdogo wake Tundu Antipas Lissu, mwenyekiti anasema makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, lakini pia aliwahi kuwa mgombea urais. Udogoni waliishije? Wote walitamani kuja kuwa wanasiasa na wote je walitamani kuwa wanasheria? Ni nani aliyemvutia mwenzake hasa kwenye tasnia ya siasa na tasnia ya sheria? Kumbuka kwamba hawa walishawahi kugombea jimbo moja ubunge, mmoja akiwa chama A, mwingine akiwa chama B, lakini pia waliwahi kusimama kwenye kesi moja, mmoja akiwa anamtetea mteja A, mmoja akiwa anamtetea mteja B. Lakini pia tutapata hisia za familia ikiwa kama kaka, wakati Lissu akishambuliwa kwa risasi kule Dodoma, walipokeaje hizo taarifa? Familia ilikuwa katika hali gani? Sikose kwenye The Unique Story. Mimi ni mwandishi msomi, naitwa Korumba Tuskolebao.